Mimi ni msanii kizazi kipya underground, but nafanya mziki mzuri. Ya mimi ni Hamosent, naitwa Hamosent. Ya ukiingia YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, Hamosent napatikana.
Kwaje mpaka ukaanza kujiita Hamosent? Kwa nini? Kwa nini sasa Hamosent?
Ya yani jina langu kabisa ambalo ni yani la ubatizo la baba na mama naitwa Innocent. Ya ila kwa kuwa yani Innocent na Harmonize ni watu, yani niseme tu ni kauli mbili ambazo zinaendana. Yani Harmonize ni mtu ambaye hana shida, hana matatizo unajua. Ya na Innocent ni mtu ambaye hana hatia. Kwa hiyo Harmonize mimi naona tunaendana, ndio maana nikajiita Hamosent.
Watu wengi sasa hivi wamekuona na wanakufuatilia kwa sababu ya kile kitu ambacho kimetokea katika show ambayo ilifanyika pale Mwembe Yanga. So far Harmonize kuna kitu alikwambia kwamba ataweza kukusaidia kuweza kuweka katika lebo yake. Ni kweli kile kitu kimetokea au ilikuwa tu ni kujigamba mbele za watu ili aonekane innocent pia?
Kile kitu bado hakijatokea kusema kwamba labda nimesaini pale, sijasaini mkataba pale, ila nina imani nitasaini kwa sababu Harmonize namkubali sana, yeye mwenyewe alinikubali, aliniahidi mengi mbele ya Kadamnasi ya na mbele ya mashabiki. Aliniuliza kwamba unajua kuimba, nikamwambia bro, mimi najua kuimba, nipo vizuri. Anambia Konde Gang kuna nafasi nyingi sana, ndoto zako zimetimia, Chopa mchukue. Yani alinikabidhi mikononi mwa Chopa. Yes.
So mpaka sasa hivi imekuwaje?
Mpaka sasa
Mawasiliano yapo na baina yako wewe na Chopa au na uongozi wote wa Harmonize?
au kweli mawasiliano nilipewa, lakini naona yani mawasiliano namba nilipewa, ila mawasiliano ni haba sana. Yani
Unahisi kitu gani ambacho kimekushawishi sana kuweza kutaka kujoin na kundi la Harmonize?
ni kwamba Harmonize anafanya mziki mzuri na Harmonize ni mtu wa watu. Nikiainisha na jinsi nilivyo mimi naona tunaendana sababu mimi mwenyewe ni mtu wa watu. Yeah.
By the way, mshikaji anaitwa Hamosent na nimekuja huku mtaani, nimesikia ndio sehemu ambako anapatikana, ambako anakaa, na hapa ndiko kijiwe ambacho huwa mara nyingi huwa anashinda sana. So Harmorapa na Hamo Junior, unahisi kuna tofauti gani kati yenu nyinyi hapo na wewe hapo?
Mimi utofauti uliopo sioni utofauti uliopo zaidi, kila mtu ana kipaji chake, na nilicho nacho mimi Harmorapa hana, alicho nacho yeye mimi sina. Ya Hamo Junior alicho nacho yeye mimi sina, na nilicho nacho mimi wale hawana. Mimi najikubali tu, yani in short story I'm true.
Well, true.
Yeah, I'm true. Najikubali sana kwa sababu unafanya mziki mzuri. Vingunguti hapa nina wanangu wengi. Yani hata kama sio hapa Vingunguti, yani niseme Tanzania nzima mimi nina imani fresh tu nitawakilisha. Yeah, mimi ndo mwamba Hamosent. Yes, Hamosent. Yani mimi nipo fresh kiasi kwamba labda nikisimama stejini mwanangu nina imani wataelewa.
Unaipa asilimia ngapi kiki? Unahisi kitu ambacho unakifanyia ni kiki au ni ile love ya kutosha ambayo umeitoa?
Mimi ni love, sio kiki. Mimi sitengenezi kiki kweli, ni love. Vile hata vile kwenda kumkumbatia pale Harmonize sio kwamba ati labda nilikuwa natafuta kiki. Ni vile tu nataka nisaidie kwa sababu uwezo wangu ni mdogo, ila kipaji changu ni kikubwa. Na baada ya kugundua kwamba labda nina kipaji, ndio maana niliamua kufanya vile. Sijaangalia maneno ya watu kwamba labda watu wanataka nini, labda wananizungumzia vibaya. Mimi nilichukua maamuzi yale kama msanii, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nahitaji nijitangaze, watu wanijue, ya watu wanifahamu, wazifahamu kazi ninazozifanya, wanikubali, niwakubali, kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Na Harmonize namkubali kwa sababu Harmonize ni mtu wa watu, anaimba kazi zake nzuri, ya mziki wake naupenda fresh. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hamo Junior, Harmorapa, mimi siwezi kuzungumza vibaya kwa sababu wote
Sasa kwa mfano labda umekutana nao wote wawili hao, Hamo Junior na Harmorapa, umekutana nao, mtapiga kwa story, maana hizi fitna, unajua fitna na muziki mwanangu.
yeah. Tutapiga story kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Yeah, Hamosent ni mtu yani Harmonize for Konde Boy for everybody, yeah, Hamosent for everybody, yeah. Kwa fresh, yani naweza nikapiga nao story fresh. Labda wao wana nini, yani wanione mbaya, lakini mimi yani sina ubaya na mtu yeyote kwa sababu mimi tayari ni mtu wa watu, na Harmonize namuelewa kwa sababu yeye ni mtu wa watu, hana bifu na mtu. Yes.
Ulivyopewa ile koti ulijisikiaje siku ile? Ulivaa siku ngapi? Maana kuna dogo moja ile Diamond Sio Platnumz Yanga sio ile kuoga siku ile ilipoa nguo. Wewe je, ilikuwa ilikuwaje? Ulivaa siku ngapi ile nguo?
Ile nguo Ukweli ile nguo nilivaa siku 3 mfululizo na mpaka sasa bado sijaifua.
Tuambie ukweli.
Ile nguo mpaka yani nitaifua mpaka nikionana naye Harmonize. Na ile nguo ile pale hata mtu akinipa sijui shilingi ngapi, hata 500,000 siwezi kuiuza ile nguo. Na ile nguo ile pale yani ni zawadi kubwa sana ambayo sintoisahau katika maisha yangu. Vile vile mimi namkubali Harmonize kwa sababu Harmonize aliniheshimu mimi kama mdogo wake. Ya, niliona hata style alivyokuwa amevaa pale, alikuwa amevaa nini mzura, lakini baada ya pacha wake kufika Harmonize, ya jamaa alitoa mzuri, yani alionyesha respect kubwa sana kiasi kwamba sikuamini kwamba Harmonize anaweza kafanya kitu cha vile, ila sana tu alini respect na mimi nitazidi kumrespect.
Ilikuwaje kwaje ukapanda kwenye stage ghafla pap? Kulikuwa kuna ulinzi pale, uliwezaje kupita ule ulinzi?
Pale sijapanda faster faster, but nilitumia technique kubwa sana. Yeah, nilitumia technique kubwa sana mpaka napita pale, kwa sababu pale kulikuwepo na ulinzi mkubwa sana. Na kabla sijapanda pale niliambiwa kwamba dogo, yani hapa hapandi mtu, na kuna baadhi ya waandishi wa habari niliwafuata, nikamwambia jameni, naombeni mnipe njia ili niweze kuonana na Harmonize. Wengi walinikatisha tamaa, hakuna alinisupport. Walionisupport ni wanangu tu wa kawaida, wananiambia mwanangu, hapa la msingi jitoe ufahamu. Naambia mimi sijitoi ufahamu wala siendi pale kwa ajili ya kumizana na mtu. Mimi naenda pale kwa ajili ya maslahi yangu. Ila nilitoa kauli moja tu kwa watu ambao walikuwa wananikatisha tamaa, kwambia kupigwa katika swala zima la mafanikio yani ni swala la kawaida sana. Naambia basi kama leo ni kupigwa basi ngoja nipigwe, sababu huyu jamaa nishamtafuta sana, kumpata ni simpati, ila uwezekano wa kumpata upo.
Okay.
Nikisema kwamba niogope kumfuata huyu, nina imani nilizaliwa siku moja nitakufa siku moja, na mafanikio yangu sio ya siku nyingi, ni ya siku moja. Kwa hiyo mimi kama Harmonize nilichukua maamuzi ya kupanda kama risasi pale.
Harmonize.
Yani ghafla binivu aliona tayari nishamkumbatia pacha wangu Harmonize fresh, amani na upendo, kaniahidi pale, kaniuliza unajua kuimba? Nikamwambia bro, mimi najua kuimba sana. Yani sitaki hata shilingi yako, hata mia, ila naomba msaada wako tu mimi nipige hatua kwenye masuala yangu ya nini ya muziki, kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii mkubwa sana ambaye nina malengo makubwa, nataka watu wanijue, wananchi wanijue, wazipokee kazi zangu za muziki ili labda na mimi niweze kupiga hatua, sababu mimi muziki wangu ni burudani, yani ni moja kati ya kiburudisho ambacho yani mtu akikisikiliza atafurahi sana. Vile vile kuna mafundisho ndani yake, ya sababu mimi naimba nyimbo za mapenzi, naimba nyimbo za maisha, ya sababu muziki ni changamoto, kwa sababu kuna wengine wanapenda muziki fulani wa kutendwa, kuna wengine wanapenda muziki fulani yani mtu anatamani wa kumhendo ila hana, ila kupitia ile ngoma ile anajua kwamba huyu mwamba kweli amelenga. Kwa hiyo mimi nipo hivyo yani Harmonize nafanya muziki mzuri sana, mtamu sana.
Umeweka kokoto kama la Harmonize. Hebu inama kidogo tuone basi kokoto ile. Hatari sana. Umeona eh? Jamaa kweli ni shabiki wa Harmonize. Hatari. Harmonize. Mimi ni Yusuf Ali, hii ni Cheni TV. Cheni updates kama kawaida, exclusive interview na Harmonize. Subscribe YouTube channel yetu ipo kwa ajili yako, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata more updates, more notification, lakini pia tuko Play Store, unaweza kupakua application yetu kwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote ambavyo tunavizalisha pale. Lakini